Wamalwa angekuwa president nafasi wakati ile ya Uhuru Kenyatta. Sasa amuka, uza ujumbe ya sisi jamii ya Waluhya kushikana, kuelewana, kuongea kwa pamoja, kukula kwa pamoja, wacha chuki, wacha wivu, rudi pamoja kama jamii, na tutachukua hii kiti kwa urahisi. We have a chance, tuko na nafasi ya sisi kuchukua hii kura. Inakuja 27 ndiyo itaonyesha Waluhya wako wapi. Hii kura tunaomba mupige kwa debe moja kuonyesha dunia kwamba Luhyas can unite the way you united wakati ya Wamalwa Kijana. Nene wenya khulia sini, wireyo, onyeyo. Ebino khusaba busa. Lakini khwaba mu leadership, khwaba president, ne fwesi khukholanga nibo ne bakhabakhola. And this is the time. Tuheshimiane, tuheshimu viongozi. Kwa hayo nimeongea mengi. Rais hakukuja juzi, atakuja Januari hii. Wale wenye uwezo kuliko yangu walimwambia ati usikuje, ati oh, Waluke ni mdogo, oh, Waluke sijui atatunyang'anya madaraka ukikuja, hajakaribisha, haja inform sisi. Rais si president ya mtu fulani, ati ya wakubwa. Rais ni ya watu wote, akiwa mama hata huyu. Na alimpigia kura. Na mimi kama mjumbe wenu nina haki ya ku-invite president kwa uwezo, na nimekuwa niki-invite kila wakati. Sasa hawa kuenda hapo muda kidogo, wanajiona hawa ni bosi wakubwa sana katika Bungoma hii. Iko watu wawili Bungoma hii, na nataka mjue, yani hii region ya Western, mjue kwamba kuna viongozi ambaye si sawa sawa. Wako na uwivu, wako na uongo, wako na propaganda, watu ya chuki kwa watu wengine.
Yes.
I want you to mumulike hawa. Mulika hawa tochi. Nasikia mmewaona. Ona hawa kabisa. Kama ni right, ako na right ya kuinvite mtu yeyote, kiongozi yeyote. He has the right. Si ati mwende mpige ati wewe usikuje, usikuje. Na kama ya juzi hapo imewashinda hapo. Hii kadogo hii. Sasa wakatindi kama wale kama yakatindi hano, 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 hano. Sasa ushawishi gani uko nayo? Na nataka msimame gangari namna hiyo, jamii ya Waluhya, jamii ya Wabukusu, ya Waluhya wote Western Region, simama namna hiyo. Tunataka kiongozi ambaye sisi wote tunapenda na anatusikiza na anaweza kufanya vile tunamwambia. Si kujiona ati yeye ni Lord. Lord kitu gani? Na mimi naheshimu watu wawili peke yake. Kama kiongozi huyu hawezi kuniheshimu,